Stamina, kama una kumbukumbu vizuri bro, ni mara yako ngapi kwa Dodoma?
Dodoma mimi nipo kila siku tu. Dodoma ni nyumbani pia.
Okay.
Sijui unanielewa. Kwa mara nyingi nakuja hapa napita, nafanya vitu kibao. Kwa hiyo ni kawaida hiyo.
Sawa. Nataka uniambie mara ya kwanza kati tunavutiwa waya kuambiwa kuwa bana inatakiwa udondoke hapa kwenye press appearance kama hivyo.
Kama nilivyokuambia, utaratibu unaendelea vizuri kabisa ndani ya Bob Park.
Kitu gani kilikupia kichwani kwako?
Kitu ambacho wewe labda ukijui.
Endelea kukaa kwenye meza yako popote ulipo.
Mimi sijavutiwa, sijapigiwa simu kama kuja si show, sijui nini.
Kuna wadada wetu wanazunguka popote ulipo na wanakupa utaratibu, au vipi?
No. Bob mimi ni mshikaji wangu.
Hapo hapo kwenye meza yako unapata huduma nzuri sana, lakini bila kusahau kuachana na siku ya kesho na ya kesho kutwa mpaka Jumanne unapata ofa tu ndani ya Bob Park, au vipi?
Ukiachana mshikaji wangu ni brother yangu. Alafu sio leo wala jana. Tangu ana duka moja liko Sinza. Na mimi movie zangu zote nachukulia Bob Pack. Nikiwa da yote.
Hapa ni latest movie, accessories zote unazotaka unapata ndani ya Bob Park, au vipi?
Kwa hiyo mi Bob Pack ni watu wangu wa karibu kuliko chochote. Sijui unanielewa eh? Kwa hiyo sio kwamba nimekuja hapa eti nimekuja sijui kufanya nini, no.
Stamina is in the house, team ya Bob Park movie all the way kutoka Dar es Salaam ikiongozwa na Stamina, wapo hapa leo.
Mimi ni kama mmoja wa watu wa Bob Pack pia. Yaani kama niko ndani ya timu ya Bob Pack. Sijui unanielewa eh? Kwa hiyo ni unyama, nimekuja kumsupport brother wangu.
Hapo hapo kwenye meza yako unapata huduma.
Alivyoniambia bwana anafungua duka Dodoma nini na nini, mimi napenda aso zake.
DJ Steve, let's go.
Kwa hiyo nikasema kwa nini nisiende kumsupport brother wangu?
Chapa.
Ndio maana niko hapa.
Kwa umetoa support tu.
Yeah, nimetoa support ndio maana niko hapa. Sio kwamba eti kanilipa wala nini, no. Ni brotherhood tu bro.
Mr. Bonaventure, moja ya ngoma yako ambayo sasa hivi inafanya vizuri katika mistari yake ambayo umepiga, umesema kwamba ukimtoa Roma na Fidi wewe ndo mkali wa hip hop.
Niambie.
Pengine umemtaja Roma kwa sababu mshikaji wako unaogopa kuongea ukweli kama wasanii wengine ulivyowakataa, ama ni ile kutu show love?
Mimi sidhani kama kuna ubaya mtu kujimegea shavu. Kama nimesema mi bora, mi bora kweli. Ukitaka utesti ubora wangu njoo, nakaribishwa.
Lakini ukiangalia Roma naona kama umemtaja kama mshikaji tu, maana kuna wasanii wengine ni wakali zaidi ya Roma.
Mimi kumtaja, mimi nikiwa naandika mistari hakuna mtu akunipangia, namtaja namtaka mimi, sio anaomtaka mashabiki. Mimi ndo nimeandika mistari, sijaandikiwa.
Sawa.
Kwa hiyo kama niliona Roma anafaa nimemweka, ni mimi ndo nimeamua.
Kwani ukweli Roma ni mkali kwa upande wako.
Mimi namuona Roma mkali, tunaenda kwenye numbers. Ukiona muongelea mtu mkali lete numbers mezani. Kwa sababu hata ninavyokuambia mimi noma, mimi noma kweli. Hata nikurudi kwenye namba zangu zote noma ndio, ma YouTube huko mapi noma. Na ndio maana nikikwambia hata Roma mkali pia ni noma.
Sawa.
Ukizungumza kuhusu Rostam, namba zetu si Rostam, msanii gani wa hip hop anazifika.
Okay, sawa.
Kwa hiyo tukisema sisi noma ni noma kweli.
Sawa. Swali langu la mwisho ni hili hapa. Katika vitu ambavyo umezungumza, kuna interview ambayo nimeisikia juzi, umefanya interview. Unasema huwezi kuingia studio kwa ajili ya kufanya ngoma za kudisi watu. Lakini Mr. Bonaventure, kuna mistari ambayo unadisi wasanii wenzako.
Sijamdisi msanii yoyote bro.
Kuna mistari ambayo mimi nimeisikia ambayo nasikia kabisa umeandika wewe.
Uliandika wewe au mimi? Uliandika wewe au mimi? Kama niliandika mimi ndo nakwambia sijamdisi mtu. Kwa sababu nimemtaja mtu wapi? Ushasikia nimemtaja fulani fulani wapi?
Sawa Stamina.
Hukumtaja mtu lakini umepita.
Utakuwa sikiliza vizuri hip hop bro. Pambanua vitu.
Sawa.
Ukiona hujataja kitu maana yake ni fumbo hilo. Kwenye hip hop fumbo ni kitu ambavyo ni vya kawaida.
Sawa.
Sijamtaja msanii yote na sina beef na msanii yote na sina muda wote wa kupoteza beef na msanii yote wa Bongo. Niache kutafuta hela niendekeze beef na msanii wa Bongo.
Sawa, Stamina, tunamalizia. Mimi naweza nikasema kuwa Stamina ni Tanzania ni icons, legends, kwa sababu ni watu ambao mmeweka historia, mna rekodi zenu ambazo mmezitengeneza. Kwa watu, kwa wasanii ambao wanaoangalia au kwa underground ambao wako chini bado hawajafika kwenye level yenu, mnawashauri kitu gani hasa katika game ya hip hop?
Wakaze. Unaniona nimesimama hapa natoa Kabwela 2009, hii 2021 na hamna mwaka uliona mimi nimeshuka kimziki. Sijui unanielewa? Kwa hiyo ni kukaza afu kujijua na kujitambua. Huwezi nikuta kwenye maskendo ya kijingajinga, huwezi kuta sijafanya chochote mimi unavyoona. Mwili wangu sinaona, mimi niko simple tu.
Sawa.
Ila ninachokifanya ni mziki peke yake. Kwa hiyo maana yake nimeimplement maisha yangu kwenye mziki wangu. Fanya hivyo, wekeza maisha yako kwenye mziki wako. Si ndio kitu unachokipenda? Fanya kwa weledi na kwa 100%, vitu vitawezekana. Kuhusu habari za kutoka, kutotoka, mipango ya Mungu bro.